Wa Pipeline jijini Nairobi wamelalamikia kufurushwa na maafisa wa kaunti kutoka maeneo waliokuwa wakifanyia biashara karibu na kanisa la AIC lililozinduliwa na Rais William Ruto. Wafanyabiashara hao wanasema kwamba tangu uzinduzi wa kanisa hilo wamekuwa wakiondolewa bila kupewa sehemu mbadala ya kuendeleza shughuli zao za kila siku. Wanadai hatua hiyo imewaathiri pakubwa kiuchumi, wakisema kwamba wengi wao hutegemea biashara hizo kwa riziki ya familia zao. Aidha, wametoa wito kwa Rais William Ruto kuingilia kati ili waweze kurejeshewa maeneo yao au watengewe sehemu rasmi ya kufanyia biashara.
On Thursday tuliambiwa kibanda isilale hapa. Sisi tukafanya heshima, tukatii sheria, tukatoa vibanda, tukaenda tukaweka. Sunday jioni president akienda turudi. Sasa kurudi tulifurushwa, tukaambiwa tusirudi hapa. Wengine walikuwa ile side, walikuwa wameweka hapa kwa ukuta, unaona kumewekwa segenge hapo, maua inapandwa. Hiyo side akasema ni yake, mhubiri wa hii church AIC, mahali Ruto alikuwa amekuja president.
Tangu akuje aende, hatujarudishiwa vibanda, hatukuli, tunashinda hapa usiku na mchana, hatujui nini kinaendelea, hatuambiwi, hakuna mtu anatuambia nini inaendelea. Watoto wako nje hawakuli, eh? Ruto ni president wetu na tuangalie sisi tulitii venye walituambia tusonge, akuje afanye kenye alikuwa anafanya aende. Sasa itakuwaje ameenda ametuacha tukiteseka na anataka two term? Hebu atuangalie sisi kama wana Pipeline, wana biashara tunaumia.
Baada ya rais kuenda hiyo siku, tukajaribu kurudisha vibanda, watu wa Kanjo wakakuja wakatuvunjia vibanda na tukaambiwa mungoje mpaka wa leo. So hii ni siku ya sita, hatujakula kitu, hatujapata pesa yeyote yenye tunafanya biashara. Watoto wanasoma hapa kwa shule na watoto wengi leo hawajaenda shule sababu hatujafungua kazi.
Mbali na taarifa hiyo, kizaazaa.